Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ameingia kwenye gumzo kubwa sana, na hizi tunaweza kukuletea ni sad news ama taarifa mbaya kuhusiana na mchezaji huyu ambaye tunaona amekuwa akiwa na mfululizo wa matukio mabaya katika klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa mchezaji huyu siku ya leo ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption moja hivi ya kibabe. Yani hiyo caption imezua utata kwa mashabiki wengi wa mpira wa miguu nchini Tanzania na kuona kwamba mchezaji huyu anatania, na wengi wamemjia juu na kuona kwamba mchezaji huyu anazingua sana. Yani ni taarifa mbaya sana hizi kwa mchezaji huyu ambapo ameweza kushambuliwa na mashabiki wanaofuatilia Instagram kupitia akaunti yake. Basi unavyoambiwa ameweza kuposti picha moja akiwa kwenye swimming pool na kuandika enjoy life, yani kula maisha. Umeona? Lakini baada ya kuposti picha hiyo, unavyoambiwa wabongo bwana wamemjia juu na kuona kwamba mchezaji huyu anazingua, na moja kati ya comment ambazo mchezaji huyu ameandikiwa siku ya leo ni comment mbaya mbaya sana. Moja kati ya comment ya kwanza ameandikiwa ndevu za karantini. Mwingine akaandika we kizazi fungasha vilago vyako na hizo mbaligaeti miguu, tusikukute bongo. Umeona mambo hayo. Mwingine naye akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema enjoy baba wakomeshe Aristote. Mwingine naye akasema kwamba are you guy bro? Akasema kwamba bwana ondoka. Mwingine akaandika bwana wewe unazingua sana sana sana. Unavyoambiwa ni moja kati ya maneno ambayo mchezaji huyu siku ya leo ameweza kushambuliwa na washabiki wa soka. Mwingine akaandika kwamba mwanangu unachukiwa kinoma bwana, fanya uondoke tu urudi huko ulipotoka. Mwingine akaandika bwana sio vizuri unavyofanya Bernard Morrison. Na mwingine akaandika mwalai mwambieni huyo jamaa apunguze mambo anayoyafanya. Mwingine akaandika karibu Tanzania, na wengine nao akamshambulia na kusema kwamba Morrison unavyofanya sio vizuri. Hii imekuja baada ya mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison kuhusishwa kutaka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Hii ni baada ya mchezaji huyu kupata mafanikio akiwa katika klabu hiyo, lakini kumeibuka mjadala mkubwa sana kuhusiana na mchezaji huyu kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri ligi kuu nchini Tanzania. Lakini kutokana na issue basi tumeona mchezaji huyu ameweza kupata kiburi baada ya timu kubwa hata kule Uarabuni kumhitaji, basi ameweza kuleta kiburi katika klabu yake ya soka ya Simba, na siku ya leo ameweza kuposti picha na kushambuliwa na mashabiki wa mpira wa miguu akiona kwamba mchezaji huyu kwamba anajikuta yeye ni mwamba, anajikuta kwamba yeye amefika. Kwa hiyo unavyoambiwa watu wengi wamemjia juu sana, wengine wakamwambia kwamba anazingua sana, wengine wakamwambia arudi Ghana, wengine wakamwambia hatukutaki. Pia kuna baadhi ya mashabiki wa timu ya soka Simba nao pia hawakukosekana bwana, wakamwambia kwamba hatukutaki kwenye timu yetu, hautopata namba. Kwa hiyo unavyoambiwa Morrison ameweza kushambuliwa vikali na mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunaona siku ya leo timu ya soka ya Yanga inaingia uwanjani kienda kucheza na Singida United, lakini mchezaji Bernard Morrison hayupo katika kikosi hicho, na inavyosemekana kwamba tayari ameshaweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Pia ni moja kati ya klabu kongo sana katika ligi kuu nchini Tanzania na barani Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa siku ya leo Morrison amezua gumzo kubwa sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuleta sitofahamu kwa mashabiki baada ya kumjia juu kutokana na vitendo anavyofanya. Basi ameweza kuposti picha hiyo akiwa kwenye swimming pool, lakini wadau wakacomment na kuambia kwamba Morrison anazingua. Kama ulikuwa nasi tuambie, tudondoshe maoni yako hapo kutokana na taarifa hizi. Kwa upande wako Morrison anazingua ama azingui? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe na kutaja ile notification. Asante, bye bye.